Mweza wa yote, tabibu wa kweli, Alfa na Omega, kimbilio la haki, umetukirimu alfajiri ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo umetuneemesha, kutupatia uzima na ushindi, umetupa nguvu na tija kuja katika hekalu lako takatifu. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna Mungu kama wewe. Hakika Bwana umetupenda upeo, ndiposa Mungu umeachilia nafasi hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sasa Baba, tunapoanza ibada hii, uwepo wako kaweze kuwa pamoja nasi, kaongoze, katuwezeshe, katuneemeshe, hata kilele cha kila jambo tukaseme wewe ni Ebeneza. Baba Mtakatifu, tunakabidhi kila jambo kwako mkononi. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Taanza ibada kwa kuimba wimbo namba 13. Na wakaribisheni nyote kwa ibada ya siku ya leo ambayo inaongozwa na kina mama, na msikie mko huru. Hivyo basi Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayoyatamani mioyoni. Wapenzi katika Bwana, tukisema ya kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki Naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni kwa kupiga magoti ama kuketi. Sote. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vyatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Jalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana mwenye rehema, tujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame kwa utukufu. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Kwaya tuongoze kwa zaburi. Tukae kwa somo la kwanza na la pili mtawalia.
La kwanza linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango ni wa 5 kuanzia mstari wa 6 hadi 10. Wakorintho wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10. Nitaanza kusoma kwa uwezo wa Bwana. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Mstari wa 9. Kwa hiyo tena ikiwa tuwapo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Na tumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwokozi, haleluya.
Jina Penina Njoroge, nimeokoka. Naenda kusoma somo la pili, Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu, sura ni ile ya 4 kuanzia mstari wa 26 hadi wa 34. Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu, sura ni ile ya 4 kuanzia mstari wa 26 hadi wa 34, na nitasoma. Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, na kuwa mavuno yamefika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Na kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi ikawa ni dogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Mstari wa 33. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao. Lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tumvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakauchukua vile alivyo katika chombo na vyombo vingine viliokuwa pamoja naye. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Na tumshukuru Mungu, tuwapongeze kwa makofi. Asanteni sana, tupate kwaya zetu.
Asante sana kwa uimbaji huo mzuri kwa wanakwaya wetu, na tuwapatie makofi mazuri zaidi. Asanteni sana wakati wa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sijui kama leo bado naonekana, manake naona Kimeli ameamua kupunguza taa, huwa ziko mbili. Mnaniona? Mask naye inazuia meno haionekani. Tunaonana, tusalimiane hewani kwa wale ambao wananiona. Natumai zile mikono ziko chini hazioni, kwa hivyo nitaambia Duncan aongeze taa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaambiwa huku Mombasa ninaitwa Cheusi Dawa na kule kwa wazungu ni Black Beauty. Amen. Kwa hivyo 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 hatuonekani lakini tutatambulika, si ndio? Ninachukua fursa hii kwa niaba ya mchungaji pamoja na wazee wa kanisa kuwakaribisha kwa ibada hii maalum, ibada ambayo inaongozwa na wamama, ibada ambayo inaongozwa na kina mama. Kabla tuendelee na matangazo yetu, ningeomba nitambue uwepo wa wageni. Iwapo uko kwa ibada hii kwa mara yako ya kwanza, tungependa kwa unyenyekevu sana tutambue uwepo wako kwa ishara ya mkono tu. Usiogope kuinua mikono, tutakuita hapa mbele kuongea. Kuna mgeni katikati yetu? Simama dada. Mwingine? Simama tu pale ulipo. Kuna mwingine ambaye amehudhuria? Makofi mazuri sana kwa ajili ya mgeni wetu. Naomba dada Karo na yule mwingine kwa kando yake mkaweze kumsalimia na kumkaribisha. Dada, kwa wimbo huo tumekukaribisha. Ni kwamba tunakutambua na uwepo wako mahali hapa, tukiwa na imani kwamba unapokaa hapo utatoka bure, bali utahisi uwepo wa Mungu na anaweza kuhudumia yote yale ambayo uko nayo moyoni mwako. Karibu sana, na ukiwa utakuwa ni wa kukaa, basi karibu zaidi. Amen. Tuendelee kushukuru Mungu kwa ajili ya mgeni huyo na wengine ambao wataweza kuonekana. Baada ya ibada, mami, nitaomba umuone Mama Stella Gertrude. Baada ya ibada ningependa amuone Mama Stella, watakuwa na mazungumzo zaidi na yeye kuhusu kanisa yetu na maibada yetu na mengine yote ambayo anafaa kujua kama mgeni. Basi kama nilivyotangulia kusema, na samahani kwa ajili ya mgeni, majina yangu ni Marilyn Ochieng na nimeokoka na ninampenda Yesu.
Kama nilivyotangulia kusema, ibada ya leo inaongozwa na kina mama na tunasherekea sana kwa yale mazuri ambayo Mungu ameendelea kufanya katikati yetu. Hivi majuzi karibia wanawake 30 waliweza kusajiliwa katika muungano huu wa kina mama. Hebu ni kwamba tumekubali kuungana na wenzetu tukaendelee kujifunza maadili mazuri ya kuweza kulea nyumba zetu. Wanasema ukipatia mwanamke nyumba ya, I mean, a building, yeye ataifanya nyumba, ataifanya home. Ukimpatia maharagwe tu na mahindi ataifanya chakula. Basi tuko mahali pale kwa upendo na neema ya Mwenyezi Mungu kuweza kutiana moyo na kufundishana jinsi makusudi yanaweza kutuelekeza. Ningeomba tu wale wote ambao wanatambulika na kikundi cha kina mama wakapate kusimama. Kuna wale wamevaa blue na kuna wale naambiwa inaitwa manjano na kijani kibichi, wote wakapate kusimama tu, kanisa ikapate kuwatambua. Umejua umevaa blue, umevaa green and yellow. Basi kwa wale ambao hawajajua, wale ambao wamevaa blue ni Mothers Union, na wale ambao wamevaa kijani kibichi pamoja na mistari ya manjano, hao wanaitwa Anglican Women Fellowship. Kuja ungana na wao. Ungependa kujua zaidi kwa sababu ya kuungana na wao, muone mwenyekiti wetu kwa unyenyekevu sana, Mama Emily Kihara, ataweza kukueleza zaidi kwa ajili ya kikundi hichi. Mama Emily, simama ukatambulike. Ambaye angependa kuungana na kikundi hichi, basi muone Mama Emily. Kuna mambo mazuri sana pale kwa ajili ya wewe mama. Mke wako hayuko hapa, dadako hayuko hapa, mueleze kwa ajili ya kikundi hichi, akamuone Mama Emily, asikose hayo mazuri ambayo tunayapata mahali pale. Basi zamu yetu inaisha siku ya leo na tunaapisha Men of Valor. Men of Valor will be in charge from Monday. Tunawaombea nao pia Mungu akaendelee kuwatumia wakawe baraka kwetu. Tangazo inayofuata ni kwamba Baraza Kuu la Parokia hii inakumbusha kwamba kuna mkutano ya PCC tarehe 20 mwezi wa 6 baada ya ibada ya saa 4. Kila mmoja ambaye ni mmoja wa wale members wa Baraza Kuu la Parokia hii wanaombwa kuwa na mkutano siku ya Jumapili tarehe 20 baada ya ibada ya saa 4 bila kukosa. Kisha Baraza Kuu la Waskofu, yani Synod, imeweza kutoa ruhusa kwa watoto wetu kuweza kujumuika kwa sababu ya mafundisho yao ya Jumapili, yani Sunday School. Lakini kuna changamoto kidogo. Tunazidi kuwaomba kwa unyenyekevu. Kuna hitaji ya walimu ama wasaidizi mahali pale, maana wale watoto hawatulii, na katika hali hii ya janga kuna haja ya kuwatuliza. Hebu na nafasi yako jitokeze mahali pale. Mama Melissa ataweza kukupatia kazi ya kusaidia ili kuweza kutuliza wale watoto wawe salama pale walipo, wapate kufundishwa na wakarejee nyumbani wakiwa salama. So you are able to assist in that ministry. Please see the chair of the children ministry to assist us with that noble cause. Kupitia kwa ofisi ya askofu tunaendelea kukumbushwa kwa ajili ya shilingi 500 ya kuchangwa kwa sababu ya huduma. We are asked to contribute 500 shillings as mission contribution for the diocese. Hivi majuzi kulikuwa na mission nzuri sana, huduma sehemu za Kwale, na pesa hizo ndizo zinasaidia. Ninaambiwa kwamba ama naharifiwa kwamba kufikia sasa parokia yetu imetoa shilingi 2500 peke yake. Watu watano tu ndio wameweza kuchanga kwa ajili ya huduma hii. Kwa hivyo tunaombwa wewe uwe wa sita, mimi niwe wa saba, tukachangia huduma hii. Napata ujumbe kutoka kwa Harrison kwamba walivyokuwa huko juzi ilikuwa ni mambo ya kuleta majonzi, maana kule bado hawamjui Mungu. Eti hebu na nafasi kwamba si lazima uende kule, lakini ukitoa pesa zako kuna ile ambayo atawezeshwa kwenda mahali pale na kutangaza Injili. Hivyo hata wewe ulioko mahali hapa utakuwa umetangaza Injili. Kwa hivyo tufikirie jambo hilo kwa uzito, tuchange shilingi zetu 500 kwa ajili ya huduma hii ambayo ni kwa utukufu wa Mungu. Tunakumbushwa kwamba shukrani kuu ya kwanza itakuwa tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu. Kila mmoja anahimizwa kupiga hesabu ya miaka yake tulivyofanya mwaka jana, kwamba miaka yako na miaka ya familia yako ujumulishe pamoja, kisha ukapige na maradufu na yale ambayo unaona Mungu amekubariki nayo. Ukijisikia kwa miaka yako 50 unaweza kumshukuru Mungu mara 10, basi mshukuru mara 10. Kwa miaka yako 50 unapenda kushukuru Mungu mara 1000 ama mara 10,000, basi ni wewe na uzito wako na Mungu wako. Lakini tunaomba kwamba tutumie mfumo huo ili tuwe na njia moja ya kushukuru Mungu kwa ajili ya yale mema ambayo amefanya katika familia zetu. Kutoka kwa komiti ya development ama hazina ya maendeleo, tunazidi kuhimizwa kujitayarisha kwa ajili ya mchango ambao tutakuwa nao mwezi wa 8. Mchango huu ilikuwa ifanywa mwaka jana mwezi wa 10, lakini haikuwezekana.
Hivi kumekuwa na kutoendelea kwa maendeleo kanisani kwa sababu ya hitaji hili. Sasa kila mmoja anaombwa akachukue nafasi yake, akasimame na kanisa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu kwa ajili ya mchango huu wa kufanya maendeleo kanisani. Pia tuna mfumo wa kutumia mashirika. Hebu wewe ni mmoja wa shirika lako, lazima kuna kiwango ambacho mmewekewa. Basi jumuikeni pamoja mkaweze kujitahidi kufikisha kiwango hicho ili hesabu hii ikamilike na mradi katika nyumba za Mungu, nyumba ya Mungu ikaweze kuendelea. Na imani kwamba kila mmoja anaendelea kujitahidi, na siku hii umeinakili kwamba usisahau kupatikana hiyo siku. Meza ya mchungaji inashukuru wote ambao waliweka nadhiri na kutoa mbegu kwa sababu ya kazi ya Mungu, na kwa kila mmoja ambaye alijitahidi kufanya hivyo, barua yako iko pale ofisini. Hebu wewe hujamaliza kutoa nadhiri yako, bado kuna nafasi ukaendelee kutoa hadi ukamilishe ile ahadi uliyoweka ama nadhiri uliyoweka. Tunazidi kuhimiza wale ambao wameungana na kanisa letu kutoka madhehebu mengine kwamba kuna vilasi ambayo ni muhimu ukaweze kuhudhuria ili ukaelewe sana sana Anglican ama imani ya Kianglikana inahitaji nini. Mwalimu wetu Katekista Dr. Kihara yuko tayari kukutana na wewe kila Jumamosi saa 10 kwa ajili ya mafundisho hayo. Nimeona jana dada Delphine ameungana kabisa, na kila Jumamosi mimi humuona akija pale vilasini. Ana haja sana na kiu ya kujua huu Anglikana ambao nimeungana nao inaelekeza vipi. Basi ndio unapokaa na sisi hapo utaelewa mbona tunakaa, mbona tunasimama, mbona tunageuka. Haya yote atafundishwa mahali pale ukihudhuria vilasi hivyo. Wamama wanaendelea kuuza t-shirts kwa shilingi 800 kwa zile ambazo zimeandikwa na herufi nyeusi na shilingi 1000 zile ambazo zimeandikwa na dhahabu. Nilikuwa naambia ibada ya kizungu kwamba mimi nitanunua hiyo ya dhahabu, maanake ile nyeusi ni kama haitaonekana, si ndio? Sasa nikipungukiwa na hiyo 2000 najua nitachangiwa na dada Kalista pale, labda na Dora. Nifikishe 1000 nipate yangu ya gold. T-shirts ziko na dada yetu Rachel kwa bei hiyo ya 800 ama 1000. Wanaume unaweza kununulia mke wako birthday pia, anniversary pia, ili kila mmoja akazivae. Kuna mmoja alikuwa ameng'aria yake leo, simuoni hapa, lakini ungemuona ungenunua hata mbili. Janga la corona lingali pamoja na sisi na inaendelea kuhangaisha maisha ya kila mmoja. Hivi tunahimizwa kuendelea kufuata masharti. Wapendwa, unapoambiwa kuvaa barakoa, tafadhali vaa. Unapoambiwa kuosha mikono, tafadhali osha. Hapa nimesimama hivi, nilikuwa naambiwa na dada Stella usijisahau kutoa matangazo, manake babangu yuko hospitali hivi anafanyiwa ukaguzi kwa sababu ya corona. Kwa hivyo ni kitu ambacho si ya kusema tu. It is not do you know somebody who knows somebody who has corona. We now know people who have corona and we now have corona ourselves. It is here with us. Tusifanye mzaha. Ukifanya mzaha basi ndio hivyo. Unaweza kuwa utakosa pilau ya kesho. Hallelujah. Corona is with us. Let us take precaution. Tufuate maagizo ya Wizara ya Afya tukaweze kuwa salama. Unapotenda sehemu yako, naye Mungu anafanya sehemu ya kukulinda. Na tukumbuke kuwaombea wale ambao wameathirika pia wasipate kuvunjika moyo, maana Mungu angali enzini. Jehova Rafa ni wa kuponya na ataweza kuwaponya. Tumeona wengi hapa wamepona katikati yetu, basi tuendelee kuomba na usifanye unyanyapaa kwa yule ambaye ameathirika. Hata kama ameathirika, madamu umevaa barakoa yako na unafanya social distance, you can still talk to each other. Kwa hivyo unyanyapaa pia tupunguze kiasi ama tuache kabisa. Tuwasaidie wale ambao wameathirika, tuwaombee na tuwapigie simu. Jamani, ukipiga simu hautaambukizwa. Mtie moyo yule ambaye ameathirika ili na yeye pia akapate tumaini. Amen. Amen. Jumapili iliyopita ibada hii ilimtolea Mungu shilingi 71,691. Jumla kanisa yote Jumapili iliyopita iliweza kumtolea Mungu shilingi 184,371. Kama vile captain husema, hiyo si kiwango yetu. Kwa hivyo kila mtu aendelee kujiuliza, je, natoa ile kiwango ninafaa kutoa ili ile hesabu ambayo imewekwa kwa ajili ya budget ya mwaka huu isipate changamoto, kazi ya Mungu ikaweze kuendelea. Mungu atubariki sote.
Tumpigie makofi, tumpongeze. Asante sana kwa ajili ya matangazo mazuri. Kipindi hiki ningependa wale walioko na fungu la 10 tusimame ili tuombe wakati ambapo praise and worship wanakuja, ili tukaweze kutayarisha mioyo yetu kusikia neno la Mungu. Kama kuna mtu na fungu la 10 tusimame, tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, tunakushukuru, tunasema ni asante hata kwa kipindi hichi.
Umetubariki Baba, nasi Bwana tunaweza Bwana kutoa asante na shukrani zetu kupitia kwa ahadi yako, ambapo Mungu umetuahidi ya kwamba Bwana tukitenda hivi kwa kukuabudu kwa fungu zetu za kumi, Baba utaweza kumiminika baraka zako kwetu, kaweze kuona utukufu wako na nguvu zako zitakuwa pamoja nasi daima. Hivyo basi Mungu, katimize neno lako katika kitabu cha Malaki, ili Baba tukaweze kuona baraka zako timilifu ndani ya maisha yetu. Twabarikisha fedha hizi mwako mkononi Bwana, ili Mungu zitakapotenda kazi katika hekalu lako takatifu, Baba ukaweze kuachilia baraka kwa njia zetu zote na kwa mipango yetu yote na kwa tamanio yetu yote. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha wamama wote leo, wao ndio praise and worship, waje hapa mbele tukaweza kusherehekea siku hii maalum pamoja. Tuokoe wakati, tuje kwa haraka. Tuokoe wakati kwa kuja haraka. Mnaona vile wamerembeka?
Yes.
Mnaona vile wamerembeka?
Ndio.
Hapa tunavaa nguo za kufanana, hakuna ambaye anavaa klasi kushinda mwenzake. Taki unavaa siku yako. Mama yetu Sophie, nashukuru Mungu kukuona. Mungu akubariki sana. Amen. Tupige makofi tukaweze kumshangilia Bwana.
Siku ya leo ni wewe, ili mbegu ikaweze kushuka mahali hapa na ikazaa matunda ya kiroho. Jilaze mahali pale kama shamba, ili Mungu akapande mbegu lake jioni ya leo. Kila mmoja wetu akaweza kupata matunda yake ambayo Mungu amemtayarishia, ikaweza kukua na kuzaa matunda kwa utukufu wa jina lake. Jiachilie mbele za Bwana tu akaweze kutenda mapenzi yake. Haleluya. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako, tunahitaji neema yako
Kama vile watoto wako tumeimba, Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hivyo nimesimama kwa ajili ya neno lako. Kwa Bwana unitumie kama chombo tu, na chombo hicho Bwana utakaponitumia wewe useme nami niseme nyuma yako, na iwe baraka kwetu sote kwa ajili ya safari ya kuja kwako Baba yetu wa mbinguni. Kwa hivyo Baba, nena nami nene nyuma yako. Kwa Yesu Kristo Mwokozi tumeomba. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Patience Masaka Kivoi, ni mshiriki wa St. Jude Miritini, na zaidi ya hayo nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Yesu huyu alinihurumia na akanitafuta akanipata. Nilileleka katika kanisa la Anglikana, na ndugu yangu aliyenilea alikuwa na juhudi sana ili nikaweze kuokoka. Asubuhi neno la somo, kuimba na jioni. Lakini hayo yote haikunisaidia. Nataka kumshukuru Yesu wa huruma na wa rehema nyingi. Mwaka wa 85 mwezi wa 9 tarehe 9 saa 2 za usiku, nikiwa mji wa Thika nikitafuta vitu vya dunia hii. Wanafanya kazi kama muuguzi, sikuwa na cheti cha kuzalisha. Naenda kutafuta mji wa Thika. Basi saa hiyo watu walioelemewa wakawa wamekusanyikana wakijengana kupitia kwa neno la Mungu. Namshukuru Yesu maana katika hali kujengana kwao, mhubiri mwisho alimalizia kwamba dhambi ni dhambi, na bila kutubu hutaweza kuona uso wa Mungu. Basi neno hilo ndio nilitoka nalo katika kikao hicho, na moyo wangu ukakosa amani, maana neno hilo lilikuwa linaregelea linaregelea ndani ya moyo wangu. Na kwa sababu nilifundishwa kuomba, nilipiga magoti nikiwa peke yangu, kamlilia Mungu anifunulie yale ambayo nikifa sitaweza kuona uso wake. Namshukuru Yesu, haikuchukua muda, dhambi yangu ya hasira ya kuweka ndani ya moyo miaka enda rudi ikafunuliwa, niko mtu namna hiyo. Wizi wa nyumbani kwetu ikafunuliwa, niko mtu namna hiyo. Na nilikuwa naona sikwenda kuibia watu wa nje, ni yale mapeni kidogo kwa nyumba ya kwetu, sukari nayo kidogo, kukoroga, kutengeneza juice. Bwana akaniambia hata huo ni wizi sawa na peni, hata kupeleka mwili huko hapana. Nilikutwa na mengi na mengi. Masaa nasikia hapa mko time conscious. Nilikutwa na mengi, lakini namshukuru Yesu, yalipokuwa yanafunuliwa moja baada ya nyingine, niliona ni yangu na nikamlilia nihurumie na nisamehe na anitakase na damu yake. Na ikawa sasa kazi ni kwenda kutengeneza. Nikaanza kutengeneza na mume wangu ambaye nilimsumbua sana. Mume wangu, nashukuru watu wa Makande mlijiunga pamoja nami wakati mume wangu alilala mwaka uliopita mwezi wa 12. Lakini kabla sijaokoka nilikuwa msumbufu, maana nilikuwa na pesa yangu na yeye ako na yake, na akiniambia kwamba nitoe yangu huko, namwambia hapana, wewe ndio kichwa cha nyumba, simamia mambo yako. Na tena nilimkuta na shamba yangu, mimi sitaki kuulizwa pesa zangu nazitumiaje. Mwanamke kama huyo, nina imani wamama sote tumevaa hivi, hatuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba msamaha, nikatengeneza naye, na nikaendea mganga yule niliokuwa nikimwendea, nikamwambia nimepata mganga Yesu, na nilisikia kwa kinywa chake, hata sisi utuombee. Mtu huyu niliweka tumaini langu kwake. Wapendwa, nilitoka pale na ujasiri wa kumsifu Yesu ya kwamba ameniokoa na ameniokoa kweli kweli. Nataka kumshukuru Yesu hata kwa ajili ya mwaliko huu ambao niliona tu nimepigiwa simu na nikaambiwa kwamba wamama leo sasa tamasha yao ya kazi ya Mungu aliyokuwa wakifanya. Lakini hii kazi ya Mungu si inaendelea wamama, na kila siku si ni kurauka tu na kutunza nyumba ya Mungu na kufanya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kazi hiyo mmeanzisha, ni kazi inaendelea hadi kuja kwake Yesu. Kwa hivyo wapendwa, nataka kumshukuru Yesu. Pokea salamu za mchungaji wangu Zaka, maana nilimwambia sitakuwa nao, nitakuwa hapa. Akaniambia nilete salamu, nimezipokea.
Yesu sote wapendwa. Kuna wimbo huo unanifurahisha, sijui hapa kwenu huwa mnafanya mambo kama haya, lakini kwetu huwa tunafanya mambo kama haya na ni Waanglikana. Lakini wimbo wa 239 nataka tuimbe sote tu. Sasa tutaimba hivyo. Wamama mnasimama mnaimba hiyo stanza moja, wa baba nao stanza ya pili, ya tatu sote tunaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo mpaka tunaendelea. Wamama tusimameni tuanze. Yesu kwetu ni rafiki. Waume simama. Mmekosea. Mmekosea wamama. Leo hamtakosea. Tukianza hiyo grupu ya kwanza wamama tunaimba Yesu kwetu ni rafiki, alafu wababa nao wanasimama wanaimba nao. Bwana asifiwe. Haya, wamama sasa hiyo baba kusimama na nyinyi mnafanya nini? Yes. Haya, na tuanze. Yesu kwetu ni rafiki. Tukiomba kwa Baba lakini twajikosesha, twajitenda vibaya, kwamba tulimwomba Mungu akayasikia. Na tukae, muda hautoshi. Lakini nitaimba kawimbo kamoja na wale ambao na huo wimbo ndio tutaenda kuimba mbinguni. Sasa kwa sababu huo ndio wimbo, na nasema hivyo kwa sababu nilipelekwa na nikakuta watu wamevaa mavazi meupe na wanaimba, tutauimba sote kanisa, maana sote tunaujua. Tukutetereza Yesu, Yesu mwana huyo Yesu Omusaiuna yenasizane baza Yesu Mlokozi, baza Yesu Yesu Bwana. Yesu Yesu Tukutendereza. Hiyo ndo wimbo tutaenda tuimbe huko 24 hours. Nashukuru wa mama tayari mmeanza practice. Tuangalie neno toka kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 11. Mstari wa 11. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, Alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu wa Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma maandiko haya ambayo yaliandikwa na ndugu yetu Yohana, na zaidi sasa linamhusu mama huyu. Na nilipokuwa ninaenda kwa neno hilo, nikaona neno akageuka limeregelewa mara mbili, na nikaona hapa kuna jambo juu ya maisha yangu, juu ya maisha yako. Mimi husema nikitaka kama ni neno, wacha lifanye kazi ndani ya moyo wangu, sio kwa ajili ya dada huyu, maana sijui dada huyu moyo wake unasema nini. Nikaona neno hili ni kubwa, wapendwa. Mariamu Magdalena huyu ambaye tulimjua sana, mama huyu ambaye alitolewa pepo saba, pepo saba zikatolewa, na kumbe bado baada ya kutolewa pepo saba hizo, bado Mariamu huyu hajageuka, bado yuko vile vile, hajageuka. Na nilipokuwa nikimuuliza Bwana, imekuwaje huyu alifanyiwa kazi kubwa ya kutolewa pepo saba hao, lakini bado hajageuka? Na Mariamu, kwa sababu kuna mahali pengine tunasoma ya kwamba mwanamke Msamaria akaitishwa maji na Yesu, na mwanamke huyu akasema, maji haya nitayachota na nini? Na kisima ni kirefu. Ama sivyo mama huyu alisema, mimi nasema na mama, si hata nyinyi ndio wengi, na kwani mimi na mzigo. Mwanamke akasema kisima ni kirefu, na kwa sababu hiyo hawezi kuchota maji hapa. Wapendwa, moyo wa mwanadamu ni kisima kirefu. Huyu anaweza kuwa anamezea, lakini sijui lile nalomezea, kwa sababu kisima ni kirefu. Unalala na mume wako hapo, anakwazia makubwa, lakini huyajui, na kujashtukia tu saa ingine ni kuwawa tu, maana moyo ni kisima. Wewe bwana unajitahidi, unajitahidi, unaleta kila kitu, lakini kwa sababu moyo wa mwanadamu ni kisima kirefu. Na huyu nini sasa, nini huyu amenipa? Huyu mbona kisima. Na Mariamu huyu sasa tunayemsoma hapa, kwa sababu ya kisima hicho kirefu, na Mariamu akaishi hivyo Magdalena. Tusimchanganya kwamba huyu ndio yule yule mzaa Yesu, huyu ni mwingine ambaye alihurumiwa na kutolewa pepo saba hizo. Na nikawa namuuliza Bwana, pepo saba hizo alizotolewa ni nini? Na akanifunulia pepo hizo saba zaweza kuwa hata masengenyo yalikuwa ndani yake yakaondolewa, uasherati ulikuwa ndani yake ukaondolewa, wizi ulikuwa ndani yake kama wangu ukaondolewa, mambo mengi ya kila aina yakaondolewa. Lakini Wa Mariamu, kumbe hakumgeukia Yesu. Lakini tunataka kushukuru neno hapa leo. Mstari huu wa 14 unaisisitiza. Hapa mstari wa 16 unasema hivi: Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Jamani, kuna umuhimu wa kina mama kuanzia siku ya leo tugeuke, tumgeukie Yesu. Maana Mariamu alipomgeukia Yesu, wapendwa, alipata ujasiri, ujasiri wa kusambaza Injili kule ambako kule haikufika, akaipeleka. Mariamu akajua amepata mwalimu ambaye atamfundisha kila jambo, jambo la kutunza nyumba yake, jambo la kutunza mume wake. Huyo mume wako unamhesabu kama nani mama? Mume wako huyo ni karibia first born wako. Juzi nilikuwa nasema na mama mwingine, ana ukali, ana ukali, ana ukali, ana ukali kwa mume wake. Kamwambia, na wewe mbona unataka kuua huyu mtu haraka hivyo? Kaniambia, kwani mimi nitamua na nini? Sasa kwa nini unamchukia? Na wewe ndo mama yake, wewe ndo dada yake, wewe ndo bibi yake, wewe ndo kila kitu. Kwa nini unaniambia kitu kama hiyo? Lakini siwatetetezi, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wababa mlikuwa wachache, lakini hayo ndio mambo yalivyo. Kamwambia acha kumaliza huyu mtu haraka kabla siku ya Bwana haijafika. Unamwambia maneno, unamwekea maneno maneno. Haya wapendwa, Mariamu huyo hakujua hayo. Mariamu Magdalena akaambiwa sasa eneza Injili, naye Mariamu akasema, mwalimu wangu. Na ni kwa sababu Yesu ni mwalimu wapendwa. Yesu kule ambako hukufundishwa katika hali ya education, Yesu kule ambako hukufundishwa na wazazi, wapendwa, Yesu ni mwalimu. Mariamu akajua huyu mwalimu sasa sitamwacha. Huyu mwalimu ndo atakuwa kimbilio langu. Huyu mwalimu ndo ataniongoza kwa kila jambo. Ndiposa tumeimba Yesu kwetu ni huambiwa haja. Wapendwa, huyu Yesu ni kitu kizuri. Na huyu Yesu ndo aliponiokoa akanifunulia njia ya kwenda mbinguni ni toba. Unapokutana na mizigo mizito ni kutubu. Jione wewe si kitu, muone mwenzako ni kitu bora, maana utakapomwona ni kitu bora utakuwa na time ya kwenda kumsengenya. Utakapomwona ni kitu bora hutakuwa na time wa kuketi na watoto na kuambia baba iko hivi na hivi. Wapendwa, nataka kumshukuru Bwana. Nasi wa baba, wacha tuchukue mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu akajua ubavu wake ni bora, na kwa sababu ya hiyo akamshirikisha alipopata wageni. Bwana asifiwe. Ibrahimu amepata wageni akiwa peke yake, lakini akakumbuka ubavu wangu uko hapa, na huu ubavu wangu kwa vile uko hapa, wacha nimwambie nenda ukatengeneze kachapati, na mimi nifanye nini? Nitengeneze kambuzi ketu hapa. Sijua baba tunafanya hivyo. Tunafanya hivyo kweli? Mama apike sima, mama apike mboga, mama atandike kitanda. Oi.
Nisome hapo mstari huu wa mwisho. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Mariamu hakunyamaza tena. Mariamu akakimbilia wengine. Wapendwa, katika kijiji chako, kazini mwako kule unakoshinda, Yesu anaonekana. Na ikiwa anaonekana, umemtangaza huyu Yesu. Siku moja rafiki yangu mpendwa, wakati nimekutana na Yesu, kaniambia, Mama Kivoi, mimi sijui siku hizi nakuonaje. Kwa nini? Nikikuona nakuona kitu kingine. Ambia unaona Yesu si kitu kingine. Ni Yesu tu namuona kwako. Ni Yesu tu. Hakuna kitu kingine. Alafu isitoshe, wakati mwingine nafanya kazi nikiwa airport. Sasa mimi niko na shilingi yangu 50 ndio nimebaki nayo na shilingi zangu za tikiti za kurudi nyumbani. Naenda kununua credit yangu ya shilingi 50 maana sina. Sasa naenda. Sasa mzungu naye anaangalia, anasema, a woman of God, give her a credit of 1000. Wapendwa, muda hauturuhusu. Lakini Yesu kwetu huambiwa haja, na tutakapomwambia haya yetu yote, yeye atasimama pamoja nasi. Na popote utakapoingia, Yesu ataonekana, hata bila ya ushuhuda. Yesu ataonekana na jina lako litasifiwa na Yesu atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Mungu wetu tena Baba yetu wa mbinguni, tunataka kukushukuru kwa masaa haya kidogo umetupatia ili tusikie kutoka kwako. Neno hili la kugeuka, Baba, si jambo rahisi. Kuachana na ulimwengu, dunia na mambo yake yote, si kazi rahisi. Lakini Yesu ukiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, mwanadamu huyo anatambua sauti yako, anatembea jinsi inavyokupendeza wewe, anatamka jinsi inavyokupendeza wewe, na jina lako linatukuzwa Yesu, na wewe naye unatukuza Baba akiwa juu mbinguni. Kwa hivyo Baba, neno hili la kugeuka wacha liingie ndani ya mioyo yetu na likaendelee kuzaa matunda tukikungoja wewe. Kwa Yesu Kristo Mwokozi tumeomba.
Amen. Asante. Asante sana, Mungu akubariki. Tumpongeze tena kwa makofi. Bwana sadaka ya makofi. Asante sana. Sasa twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume sote. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa aketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Toka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, shirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Bwana Yesu akae nanyi. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Tutaomba sala ya siku ambapo leo ni Jumapili ya pili baada ya utatu. Baba mwenye neema nyingi, ulikuwa mkarimu sana hata ukatupatia mwanao Yesu, ili nguvu zake na huruma zake zifike hata misho ya dunia, zikileta ukamilifu kwa mataifa na watu wote. Tujalie kwamba tuweze kuwakaribisha na kuwapokea wateule wako, na katika jina lako kuwahudumia walio na njaa na kiu. Na tunapotafuta kwa imani uponyaji wako katika maisha yetu, tusikie sauti yako ikisema, imani yako imekuponya. Kwa Yesu Kristo aliye tabibu wetu mkuu. Amen. Tutaendelea kuomba sala ya kuombea amani. Kauli ya pili. Ee Mungu uliye Mungu wa amani na mpenda mapatano, kujua wewe ni uzima wa milele, kutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Tulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili sisi tukiutumainia ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wowote, kwa uweza wa Yesu Kristo Bwana wetu. Sala tutaombea neema. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele, uliyetujalia tuione siku hii salama, tulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe, tuyatende siku yote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tutaombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, utawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida ya heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Taombea wahudumu na pamoja na kanisa. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka zako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Tujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Sote tutajumuika kwa sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Itujalie tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tupewe wimbo wa sadaka.
Wimbo wa sadaka namba 312. Wimbo wa sadaka, samahani, 382.
Katika hekalu lako takatifu. Sasa Mungu, zitakapotenda kazi katika hekalu lako takatifu, kazibariki na Baba ukaweze kufungua milango yetu, ukaweze Bwana kuzipokea, nasi Mungu mioyo yetu inakusifu. Pili, mfalme wa ajabu, tunataka kushukuru kwa ajili ya uwepo wako kati yetu. Wakati ambapo tumeanzisha ibada hii, tulitanguliza uwepo wako mfalme wa amani. Nasi mfalme tumeona mkono wako, sio kwa ujuzi wetu, bali kama sio nguvu zako mfalme, hatungeweza kuyatenda haya ambayo Mungu tumeweza kuyatenda. Na wakati huu tunapoelekea nyumbani, Baba, tunaomba neema yako katikati ya wiki, tunaomba upendo wako katikati yetu, tunaomba baraka zako zikaweze kuenenda nasi, tunaomba imani kuu ndani ya mioyo yetu, tunaomba wokovu wako kaendelee Bwana kuzidi, uweze Bwana kumimina baraka zako timilifu ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu ambapo Mungu umeyatenga na kutukabidhi sisi, ya kwamba Bwana tukaweze kuwa na uzima na tukaweze kuwa na akili ya kuja katika hekalu lako takatifu kulihimidi jina lako takatifu. Na kabidhi wapendwa wote ambao ni washiriki wa ACK Makupa Parish, tunawakabidhi mwako mikononi, mfalme wa ajabu. Wamama wote tunawaweka mwako mikononi, kikundi cha kina baba tunaweka mwako mikononi, watoto wetu Bwana tunawaficha katika kijito chako cha damu, pale ambapo kuna utulivu na ushindi na wema, pale ambapo Mungu kuna fadhili, pale ambapo Mungu kuna uweza wa kila jambo, wala kuna jambo tumelisogeza kwako Mungu kaweza kushindwa. Hivyo Baba Mungu mwenye uweza na ushindi wote, alfajiri wa leo tunataka kukabidhi mizigo yote ambayo imetulemea mwako mikononi, ya kwamba Mungu unaweza kutupumzisha. Mfalme wa ajabu, tunakabidhi hali hii ya magonjwa ambayo Mungu inatupika hapa na pale, tunaweka protection ya ulinzi wa damu ya thamani ambao ulimwagika Kalvari, ukaweze kuprotect territory zetu. Na ikiwa Mungu wengine wetu watashikwa na ugonjwa yoyote ile, Baba utaweza kutupatia nguvu na kutuamsha tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema katika ndoa zetu, ya kwamba kipindi hichi shetani ameulenga mishale zake katika ndoa, Baba, ndoa zetu tutaweza kuzilinda kwa uweza wako na ukuu wako, ya kwamba damu ya thamani iliyomo Kalvari iko na uwezo wa kutulinda na kutukinga. Baba, makazi yetu tunayakabidhi mwako mikononi, ya kwamba Bwana utatuongoza katika makazini mwetu, utatuongoza manyumbani mwetu, utatuongoza kwa kila hatua tunaolipiga, tukaweze kulihimidi jina lako takatifu. Na zaidi ya yote, Mungu mwenye uweza wote, watoto wetu tunawakabidhi mwako mikononi, popote walipo tunaweka mwako mikononi, tukikataa kila pingamizi za giza, kila strongholds na madhabahu ambayo inaandamana na watoto wetu tunayapinga katika jina la Yesu Kristo. Tunabomoa hata madhabahu ya laana ya ukoo ambao Mungu huambatana na watoto wetu na kuwakoroga hata wale walioko katika ndoa, kuwakoroga kule makazini. Tunasitisha mipango yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka damu ya thamani yenye nguvu ikatuwezesha kusimama wakati huu wa kipindi kigumu. Utaweza Bwana kushughulikia hata financial status zetu, ya kwamba Bwana tutaishi kwa imani, kwa sababu umeazimia kuwa pamoja nasi. Imani yetu hapa ACK Makupa tunaiweka kwako Bwana, ukatuongoze wakati ambapo tunang'ang'ana kutenda wema, ukatuongoze wakati ambapo Mungu tunang'ang'ana kusimama katika wokovu, ukatuongoze katika kila kipindi, na Mungu ukaweze kutimiza timu ya mwaka huu ya kwamba milango iliyofungwa itaweza kufunguka kwa wema wetu 2021. Utafungua malango ambayo huenda ikawa yamefungwa kwa giza, utafungua katika jina la Yesu Kristo. Utaachilia neema ya kipekee ya kwamba hata vitu ambavyo huenda hatukustahili, kwa neema yako tutaweza kuyapata. Utafungua milango ya watoto wetu, wale ambao hawajajua neema yako, tunatuma uwepo wako wa Roho Mtakatifu ukaweze kunena nao kwa njia yako ya kipekee, ukaweze kunena nao kwa njia yako ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Achilia uwepo wako hata wakati huu tunapopuliza Bwana kuenenda kukamilisha ibada hii, wacha uwepo wako kaweze kutangulia, na zaidi ya yote katunyenyekeze, na zaidi ya yote kaweke upendo wako timilifu ndani ya mioyo yetu, ili Mungu tukaweze kutana na wewe katika kila jambo. Pokea sifa na utukufu, maana utabaki kuwa muweza. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na Ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa hata milele. Amen. Tukae kidogo. Dora, Rebeka, njoo ukakamilishe ukatupatie wimbo wa kutoka.
Tumefika mwisho wa ibada hii yetu ya saa 4. Tunamshukuru Mungu kwa wale wote ambao wameweza kufika siku ya leo. Tunaomba mkaweze kwenda na baraka ya Mwenyezi Mungu mahali popote mwendapo. Tunapoenda kupata wimbo wa mwisho wa kutoka tukiongozwa na kwaya, wimbo ni namba 507. Wimbo 507.
Tusimame.